Mdogo mdogo.
Yosho.
Marahaba.
Bro vipi? Sawa. Mimi niko ndani.
Haya.
Kwa sasa nishaonekana kuwa mshua kabisa hapa. Kawa na vitu kama Diamond, sijui kama nani hapa. Hii huwezi ukaipata Tanzania hii. Kana kabisa hii ni ya nchi za mbali huko Ugiriki huko. Vitu kama hivi.
Oh, nani? Nani?
Be.
Sasa mbona unapita kama vile tumekorofishana, shida nini?
Hamna shida, vipi?
Sawa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ile issue yetu tuliyozungumza?
Ulivyomtuma mdogo wako bado naona kama haitoshi, si ndio?
Nani, nishakueleza inabidi tu niamini.
Ah, ah, Beka once again, Kraski. Ooh, Space my love, weniwezaje? Jinsi baby unavyonipa mamikate, chumbani kiuno lazima ukate, asa kukuacha mimi naanzaje? Ama umenifanyaje? Siwezi kulala hadi unikumbate, uninyonye na mate, asa kukuacha mimi naanzaje? Penzi ni siri ya ubani, mwenzenu nipo ubani.
Mambo.
Poa vipi? Hicho vipi? Na siku.
Poa. Nzuri.
Nimekutafuta wewe.
Kweli.
Nimekutafuta unajua mpaka nimekuja mpaka nimeenda kwa mwenyekiti bana kuulizia vipi ameniambia afu sijakupata.
Kweli.
Sure.
Jamani, pole baby.
Unajua mpaka niliporwa.
Wewe
Nikuja huko nikaibiwa kijijini kwenu, nifike hivi naenda naulizia jamaa kwa mwenyekiti akaniibia. Unaona hata hii koti yenyewe amevaa ya mwenyekiti.
umeibiwa nini?
Nguo nilizovaa, yani walichonia ni suruali tu basi. Viatu wakabeba, simu, wallet ndio kwa nao wakabeba, shati wakabeba.
Ehe. Jamani.
Hicho jicho ni kiboko.
Hata mimi pia niliibiwa simu. Sasa sina simu sasa hivi.
Na uliibiwa?
Ah.
Wakakuibia kijijini kwenu?
Ah.
Ise, wewe yani acha tu. Yani sasa hivi umekonda, sio kwa nini?
Wewe acha tu hali ya hewa ya huko. Baby, wewe acha tu yani. Hata sielewi.
Hujaolewa?
Wewe! Yaani niolewa alafu.
Mimi nikaja kukuta umeshaolewa, yani kwa kuja na pressure na mbona unafanya?
Ah! Yeye unajua jinsi gani nakupenda. Unaanzaje kuolewa?
Mimi nikaja basi ushaolewa yani, waka nikaja tena. Hujapata mume kweli huko wewe, sio kweli.
Unajua lakini kiasi gani nakupenda.
Ni mchepuko chepuko.
Ah bwana wewe, si wewe.
Nimekutana kaka jamaa kumbe simu yako anakuapproach kai.
Nilikuwa tunasalimiana.
Kusalimia gani muda wote mpaka anakushika hivi, nimeona anakushika sana kutuli nini?
Babe, hauniamini?
Shenzi zikaini nimuone. Bibi nyumbani wapi?
Hapo juu, twende.
Eh?
Twende nyumbani.
Ah, hamna mbwa.
Hamna.
Hamna mbwa. Kuna mahindi huko yamekaribia. Sasa nimeona watu wamelima mahindi pale.
Bado hajaanza.
Ah. Kwa hapa ndo nyumbani kwenu.
Ndo nyumbani.
Eh.
Hebu kapita.
Yeah. Hamna mbwa hapo, sio maana wewe kimbizwa na mbwa hapo. Eh?
Hamna baba.
Ah. Ah.
Karibu sana.
Asante.
Anzaje?
Ah.
Penzi ni siri ya ubani, mwenzenu nipo ubani, twende taratibu rubani, unifikishe home, usinishushie njiani. Nimetimiza ndoto ya kuwa nawe mtoto, sina mawazo msongo, maana nimeshaliokota dodo. Nanzaje kukuacha baby, nanzaje, nanzaje hivi, nanzaje, kukuacha baby, nanzaje. Josephine, epo maseke tuyakemee baby, yote yaende
Ambie.
Karibu sana.
Kama tugaza sana kwa kama ondoke yani mjini kwa tugacha.
Hapana, si unajua lakini mimi naishi na kakaangu tu. Kwa hiyo kaka akawa amehitaji tuondoke wote huko.
Eh. Eh.
Kwa sasa ikabidi nikubali, sasa ningefanya.
Kwa hivyo tunarudi lini mjini au tunaondoka wote? Maana mimi pia naweza ndani ya siku mbili hizi nikarudi mjini. Ah, kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo mimi ni lazima kesho kutwa niondoke. Natamani ningekuwa na ningekaa na wewe huko, lakini si unajua tena mazingira.
Ah, aise, mimi natamani ungebaki.
Ah.
Kweli.
Wewe kwani ulinikimbia?
Hapana, sijakukimbia babe.
Eh. Eh.
Sema tu kaka alitaka tuje wote huko. Si unajua mimi naishi na kakaangu tu, ndo kakaangu ndo babangu.
Hata kama, hata kama, hata kama.
Sasa ningefanyaje mpenzi wangu?
Sawa sasa. Ila mimi naenda mjini kesho kutwa, lakini nawaza naendaje. Unajua kila kitu nimeibiwa hapa. Afu mimi pia sio mwenyeji huku, afu sina simu. Ningekuwa na simu ningepiga hata ofisini kwangu akanitumia hata kiasi kidogo.
Sawa.
Eh, hauwezi ukapata mtu hata ukanikopia hela nipate nauli ya kwenda, afu ikifika mjini mimi nitaireplace.
Hata usijali, habari za kwanza sijui kukopa wala nini, hata usijali. Mimi nitakupa hela na wewe ufike mjini.
Kweli.
Ndio.
Kama nakupenda kaona.
Kwa hiyo shuka ikae bwana.
Eh, ah, si kwa sababu unajua wewe mwenyewe unajua mambo ya ofisini kwangu kwa hivyo. Kwa lazima niwahi mambo yaende sawa. Kwa sababu naweza nikachelewa afu kukuta mambo yanaenda ndivyo sivyo. Na unaona wale vijana wangu nawaelewa.
Kweli.
Eh, kwa lazima niwahi mambo yaende yakae sawa.
Nilikuwa nimekumisi.
Hatari. Kwa hiyo nilikuwa hapa kufikia tu kufunga kuja huku kuja ni hatari yani, nikasema huyu mtoto huyo.
Yaani wewe ni mpenzi wangu. Wewe ni mpenzi wangu leo.
Sawa, mimi nitafurahi. Asante sana. Hapo umenisaidia yani, hapo nilikuwa nawaza nafikiria yani ningetembea kwa mguu. Hapo umenisaidia. Maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa, mimi naomba nikuage basi niwahi nikajiandae.
Natamani kubaki wewe.
Ah. Basi mimi.
nyumbani, kiuno lazima ukate, asa kukuacha mie nanzaje? Ama umenifanyaje? Siwezi kulala hadi unikumbate, uninyonye na mate, asa kukuacha mie nanzaje? Penzi ni siri ya ubani, mwenzenu nipo ubani, twende taratibu rubani, unifikishe home, usinishushie njiani. Nimetimiza ndoto ya kuwa nawe mtoto, sina mawazo msongo, maana nimeshaliokota dodo.
Ogopa cheki zero, cheki zero.
Vipi, mbona unatembea kama vile huna raha? Kulikoni?
Sasa nawezaje kuwa na raha sasa wakati hapa kijijini hapakaliki?
Makaliki, unazungumza na maana gani?
Hamna amani.
Kwa hiyo unamaanisha nini mke wangu?
Wamenipola kila kitu, wameniibia mpaka na pesa zote nilizokuwa nazo wamechukua.
Wamekuibia na wewe? Kwa kweli huyo kijana huyu amefika hatua mbaya. Yaani anampora mpaka na mke wa mwenyekiti kweli. Ila mimi ananijua kweli huyo kijana kweli huyu. Hivi huyo askari alipoondoka hivi ndo akaanza na upumbavu kabisa kuingia kwenye familia yangu. Amekupora mpaka na wewe mke wangu kweli. Kwanza nimuonyeshe na ndo anijua kwamba mimi ni mwenyekiti kweli, sio mwenyekiti bandia. Haiwezekani akupore wewe mke wangu.